Kunibaka. Unataka kunibaka?
Zumba, nini kinaendelea?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu alinipiga simu Mabuga, akaniambia kwamba Kipara amepatwa na uchizi. Mimi mwanzo nilijua ni utani ujue.
Ama kweli kali ya mwaka. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni.
Hem, tujaribu tufanye kitu ili tumsaidie Kipara.
Baba, mimi hayanihusu. Nenda kamtafute mkewe ndio ajue anafanyaje kuhusiana na mume wake.
Ah, nao vipi? Mimi nawafuata wanipe msaada, wao wananikimbia. Alafu hawa kesho wananifuata wanaomba 10,000 vyangu. Sandra, vipi, kuna nini kinaendelea?
Mpenzi, kwani huyu mtu unamjua?
Wala simfahamu. Kwa jinsi alivyo, hana uwezo wa kufahamiana na mimi.
Bro, vipi?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hiyo?
Hiyo sio ndoto, bali nimekuonyesha matukio yatakayofuata mbeleni. Kama ukiendelea kuwa mkaidi na jeuri, nitakupokonya mali zote na nitampatia binadamu mwingine, na wewe utarudi katika maisha yako ya zamani. Nimekupa hizi mali kwa sababu maalum. Au unahisi mimi nimekuja duniani kutangatanga?
Nisamehe, sitarudia tena.
Sasa hili ni onyo lako la mwisho.
Bro, una shida gani? Mbona unaongea mwenyewe?
Wewe Kigagula, ni mara ngapi na kuonya hili swala? Hii ni mara ya mwisho. Siku nyingine ikijirudia, sitaongea na wewe kwa maneno. Nitafanya vitendo.
Wewe ni mtoto mdogo tu, hunitishi kwa lolote. Akatinta nganganga.
Kipala. Ah, Kipala wangu wewe.
Wewe koma na ukome. Yaani umeona nimevaa nimependeza, eti ndo
Kipara wangu huyo.
Kipala, wewe ndo kunijibu hivi? Ni mimi Suzi, ina maana unioni au?
iwe Suzi iwe Suzana, mimi hiyo hainihusu. Pita huku nipite huku, tusikutane.
Kipala.
Suzi mwanangu, hapa ula ula, hakuna kula za damu. Kama ukiendelea kuwa mjinga, kila siku tutakuwa tunakula madagaa.
Lakini mama, usiwe na uhakika kuhusiana na mali za Kipala. Huenda ukakuta ni houseboy tu mule ndani.
Hapa akatinta nganganga, chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Mimi nimechoka kula milenda na miguu ya kuku.
Mama, mimi ninachojua Kipala ananipenda. Hana neno kwangu. Ni vile tu nilikuwa mgumu mwanzoni. Lakini nipo nafanya uchunguzi wangu. Nikigundua zile mali ni za Kipala, tutakula sahani moja. Yaani awe ameoa au ameolewa, ni lazima zile mali tutumie wote.
Maneno si hayo sasa. Sasa mwanangu, nitakupa vijidawa ujipake. Kipara akikuona hachomoi.
We, kumbe naye mama umo.
Ala.
Basi nipe vidawa nikampate mtoto wa mama mkwe.
Humu tu.
Mimi napenda iPhone, rangi ya kwangu iPhone. Napenda iPhone, rangi ya kwangu. Napenda iPhone. Mimi napenda iPhone. Bro, kumbe nao unatumiaga hivi vitu. Unapenda sana sio? We ni nani?
Vipi, umemfanya nini ndugu yangu?
Mkanye ndugu yako. Tabia ya kuvuta bangi na sigara kwenye nyumba yangu siitaki.
Sawa, nimekuelewa.
Yupo salama lakini?
Kwa leo nimemwacha salama, ila hii tabia ikijirudia nitampa adhabu kali, hataweza kuivumilia.
Sawa, nimekuelewa. Na atakapoamka nitamweleza kila kitu juu ya hayo. Ila mimi kuna vitu vingi sana vinaniumiza katika kichwa changu. Sio kuniumiza tu, pia vinanitesa katika ubongo wangu pamoja na moyo. Na wewe ndio unaweza ukawa mwenye majibu ya hivyo vitu ambavyo mimi naviwaza. Samahani, tunaweza tukaongea kama utojali?
Tutaongea siku nyingine. Mimi leo kuna kazi naenda kuifanya.
Umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe huko tokapo.
Hata mimi ni salama pia. Samahani, tunaweza tukaongea?
Jamani, humu ndani si nilikuwa peke yangu? Huu Kipara anaongea na nani?
Samahani, tunaweza tukaongea?
Ndugu yangu, nini kinaendelea humu ndani? Mbona naona mauzauza?
Ilikuwa ni tetemeko la ardhi tu. Hakuna cha mauzauza wala nini.
Tetemeko la ardhi wapi? Wakati nimesikia mtu anapiga kelele humu chumbani. Au mwenzetu unafuga majini?
Hapana. Sifugi majini wala mashetani. Na kama unabisha, ingia ndani, nenda kahakikishe.
Lakini
Lakini nini sasa? Mimi nimekwambia hakuna mtu yoyote humo ndani. Lakini wewe ukanibishia. Hilo swala la kupiga makelele, kuna mtu tu alinichanganya, ikafika stage nikawa ndani naongea mwenyewe. Kwa hiyo hakuna cha mauzauza, hakuna cha nini. Baadaye.
we uniache peke yangu ndani.